Neno lako e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa Baba, tunajiweka chini ya uwezo wako. Tufundishe, tukemee, tutakase, tuonye e Bwana, na tupe maelekezo. Tuko tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, amen. Basi tunaendelea na semina yetu yenye kichwa chenye maneno yanayosema, E Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana, nipe kuyajua makosa yangu. E Bwana, nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana, nipe kuyajua makosa yangu. Na mistari yetu tunayosimamia ni ile Zaburi ya 51 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Anasema namna hii: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Bwana asifiwe sana. Sasa jana nilikupa maneno ya utangulizi nikakwambia ni kitu kigumu sana kwenye maisha, au si kitu chepesi kwenye maisha mtu kutambua dhambi zake, mtu kujua makosa yake. Ni kitu kigumu sana, lakini ni rahisi sana, na hii ni hulka ya wanadamu wote sisi kujua au kutambua kwa haraka makosa ya mkeo, makosa ya mmeo, makosa ya jirani yako, dhambi za rafiki yako. Yaani ni kitu chepesi mno kujua makosa ya mtu mwingine, lakini si makosa ya kwako. Na hiyo tukasema wazi kibiblia kwamba Mithali ile 21 mstari wa 2 inasema, kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe. Na hilo ndio tatizo. Hatujipimi kwa vigezo vya Mungu, au hatumwachii Mungu nafasi akatuonyesha jinsi tulivyo. Kwa sababu Biblia inasema kila njia ya mtu iko sawa machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo wakati wengine wote wanaona jinsi ambavyo umekosea, wewe machoni pako unaona sawa. Wakati wengine wote wanaona jinsi ambavyo umefanya dhambi, umekosea, lakini wewe machoni pako unaona sawa. Na ndio maana Mungu ametupa somo lenye kichwa ambacho kinatupeleka mbele za Mungu kwa maombi, kwamba e Bwana, ninaomba unisaidie niijue dhambi yangu, maana mimi mwenyewe kwa nguvu zangu sio rahisi kujua. Na watu wakiwa wananiambia, naweza nikaona kama wananionea, naweza nikaona kama hawanitakii mema, lakini e Bwana, nipe kuyajua makosa yangu, nipe kuijua dhambi yangu. Na ndio maana Yesu akasema kwenye ile Luka sura ya 23 mstari wa 41, anasema e Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Wanamgongomea pale msalabani, wanapiga misumari pale, ko ko ko, piga, anasema asulubiwe, asulubiwe huyo. Yesu hakusema chochote zaidi ya kutangaza msamaha. Anasema e Baba, uwasamehe. Kwa nini? Kwa sababu hawajui walitendalo. Nataka nikuulize swali. Unafikiri wale walikuwa hawajui wanachokitenda pale msalabani?
Unafikiri walikuwa hawajui wanachokitenda pale msalabani, kwamba wanamgongomea Yesu, wanampiga? Unafikiri walikuwa hawajui wanachokitenda? Walikuwa wanajua. Lakini kwa nini Yesu afike mahali aseme, "E Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendao"? Maana yake ni hii kwamba ufahamu wao umefungwa, hawajui matendo wanayoyatenda yanavyoumiza moyo wako Mungu, hawajui. Laiti wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Ufahamu wao umefungwa kiasi kwamba hawajui madhara ya kile wanachokitenda. Laiti wangelijua madhara ya kile wanachokitenda wasingefanya wanachokitenda, lakini hawajui. Yesu ndiye anasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Maana yake fahamu zao zimefungwa. Wangejua kwamba wanayemsulubisha ndio wamekuja kuwapa uzima, wasingemsulubisha. Labda nikuwekee hivi, ndugu zake Yusufu tunawafahamu wote, ndugu zake Yusufu, kama wangelijua wanamuuza, wanamuua mtu ambaye ndio Mungu amemweka kwa ajili ya kuja kuwakomboa baadaye, kuwapatia chakula na kuwapatia ustawi kwenye maisha. Kama wangelijua wasingesema tumuue ndugu yetu. Kama wangelijua wasingemuuza, wasingemuuza kwa wale wafanya biashara. Lakini fahamu zao zilifungwa. Zilifungwa fahamu zao kiasi kwamba wakawa wamekusudia kabisa kumuua ndugu yao waliozaliwa naye tumbo moja. Unafikiri ni akili ya kawaida? Unafikiri ni jambo la kawaida? Lakini ufahamu wao ulikuwa umefungwa. Ndio maana wakapanga mpango wa kumuua. Bahati nzuri akaporonyoka hapo kwa neema ya Mungu, wakaishia kumuuza. Na ndio maana alipokwenda kwa Potifa, akaenda kule gerezani, akaja baadaye Mungu akaona uaminifu wake, akamweka kuwa waziri mkuu, akampandisha cheo kule kwa Farao. Wanakuja sasa wanamkuta Yusufu akiwa kama ndio mtawala, wanatetemeka namna hii. Kinachowatetemesha ni nini? Ni hatia ya mambo aliyofanya, kwamba laiti tungelijua kwamba huyu bwana ndio atakuja kuwa kwenye cheo namna hii, tusingelimtendea haya tunayomtendea. Lakini hawakujua yamefichwa machoni pao. Ndio maana Biblia inasema watendeeni wengine, kwenye Mathayo sura ya 12, sura ya 7 mstari wa 12, yale mnayotaka watu wawatendee ninyi, na ninyi watendeeni watu hayo hayo. Maana yake msiwatendee watu yale ambayo ninyi hamtaki kutendewa. Labda nikuwekee tena hivi vizuri zaidi. Wewe waangalie watu wote wachawi wote, wanaofuga majini, wanaofuga mapepo. Kwa nini unafika mahali mpaka mtu anakwenda kwa mganga, anamwambia mganga, mimi nataka nimuue bosi wangu, nataka nimuangamize, nataka nimtie ugonjwa bosi wangu au jirani yangu, anaringa sana, yule anajivuna. Kwa hiyo wanashirikiana na mganga, wanayatengeneza hayo majini, alafu wanamtupia mwanamke fulani au wanamtupia mwanaume fulani. Yale majini yanaenda kumtesa, Kama ni kuachilia ugonjwa wa kupooza viungo, wanakwenda wanampoozesha viungo, majini kiwete hayo. Kama ni kumfanya asizae, wanamtia ugumba asizae. Kama ni kumfanya msukule, wanampeleka huko milimani, wanampeleka wapi wanavyotaka wenyewe. Huku mnalia kwamba mtu amekufa, kumbe wao wamefanya vitu vyao. Kwa nini huyu mtu anafanya namna hiyo? Kwa sababu hajui analolitenda, ufahamu wake umefungwa. Na laiti kama mganga angemwambia kwamba haya mateso unayoyataka tuyaingize kwa yule mtu, tuyaingize kwanza kwako, alafu uone jinsi yule atakavyoumia, alafu niatoe kwako nikwambie, je, utakuwa tayari tumtupie yule majini au namna gani? Nakwambia asingekubali, asingekubali. Lakini kwa sababu hajui mateso ambayo majini wanakwenda kumtesa yule dada, hajui Majini, kwamba jirani yake atupiwe uchawi, kwamba mtoto wa mwenzake ateswe na ugonjwa, asingekubali. Lakini ufahamu wake umefungwa namna hiyo. Yuko mtu mmoja alitoka mahali fulani, na ni Mkristo, akaenda kwa mganga akamwambia, nataka huyo ni mama mkwe, anakwenda kwa mganga anamwambia mganga, nataka mke wa mtoto wangu kwanza aachishwe kazi kule kazini, lakini pili nataka aachane na mtoto wangu. Huyo ni mama mkwe. Kwa nini anasema namna hiyo? Kwa sababu haja experience yale maumivu au hiyo nguvu ya kishetani itakayoachiliwa kwa mka mwanae. Laiti mganga angemwambia tuigeuzie kwako, asingelikubali. Sasa kama hutaki igeuziwe kwako, kwa nini unataka iende kwa mwingine? Kwa sababu ufahamu wako umefungwa. Ndio maana wale walimsulubisha Yesu kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujua maumivu wanayompelekea Yesu. Ndio maana Yesu analia kabisa. Laiti yale maumivu wangekuwa wanayapata wao, wasingeweza kumsulubisha mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema, Baba, uwasamehe hawa. Laiti wangelijua maumivu wanayonipatia, laiti wangelijua wanavyoumiza moyo wako, wasingelifanya, lakini yamefichwa machoni pao. Unajua yule mganga alishikwa na huruma, alishikwa na huruma. Akachukua pesa ya yule mama akala, lakini hakufanya vile ambavyo aliambiwa na yule mama. Akasema, sasa kwa nini nimfanye mtu afukuzwe kazi kule kazini? Kwa nini nimwachanishe mtu na ndoa na mume? Kwa nini nimwachanishe? Alafu wewe utafaidika nini? Akala pesa ya yule mama, lakini hakutimiza yale aliyofanya nini. Mganga alishikwa na huruma kuliko huyu mama ambaye kila siku anakwenda kanisani, kila siku anajifanya yeye ni Mkristo, lakini amejawa na roho ya kishetani kumliko mganga mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwenye waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 na mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Amewapofusha fikra zao ili nuru ya Injili isipate kuwazukia. Maana yake nuru ya Injili ikikuzukia, fahamu zako zitafunguka. Fahamu zako zikifunguka, huwezi kutenda hiko unachotenda, huwezi. Lakini adui anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Na ndio maana ukimwangalia Isaya sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya alikuwa chini ya mfalme Uzia kama mtumishi wa Mungu chini ya mfalme. Na siku hizo zote Isaya alikuwa anaona dhambi za watu wengine. Alikuwa anaona makosa ya watu wengine kama mtumishi, alikuwa hodari sana. Lakini ikafika kipindi Mungu sasa akamfunulia dhambi zake mwenyewe. Mfalme Uzia alipokufa tu, Isaya anasema, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake na vazi la utukufu wake. Akamuona Mungu katika utakatifu wake. Alipomuona Mungu katika utakatifu wake, macho yake yakarudi ndani yake, akaanza kuona uovu wake. Unajua alichosema ni nini? Akasema, ole wangu. Sio ole wake, sio ole wao. Akasema ole wangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, tena ninakaa katikati ya watu waovu. Nini kilichomfanya aone uchafu wake? Ni uwepo wa Mungu aliye hai. Na ndio maana leo tunamuomba Bwana kwamba Bwana, mimi ni hodari sana wa kuona dhambi za mume wangu. Mimi ni hodari sana wa kuona dhambi za rafiki yangu. Mimi ni hodari sana wa kuona dhambi za jirani yangu. Lakini Bwana, ninaomba unipe kujua dhambi yangu. Ninaomba unipe kujua makosa yangu. Mimi ni hodari sana kuona dhambi za watoto wangu. Ni hodari sana kuona dhambi za house girl wangu. Lakini Bwana, nipe kujua dhambi yangu. Niliwahi kuambia hapa, mama Mmoja amechukua house girl huko kijijini, kamleta mjini, yule mama ameokoka. Akisema hapo mpendwa na nini na kunena kwa lugha, utasema ehe, wokovu si ndio huu. Lakini kule nyumbani anapika vyakula vya aina mbili tofauti. House girl anakula ugali na maharage, yeye na watoto wake wanakula wali na vile vyakula vingine vyote vizuri. Hawali sawasawa na house girl. Yeye house girl ndio anayewahudumia wao, lakini wanamtenga. Njoo akija kanisani, Bwana asifiwe, haleluya mpendwa. Anaona mabaya ya house girl na kila, lakini ubaya wake hauoni. Unamletea uchoyo wa kumbagua mtu ambaye anamhudumia yeye na watoto wake. Haoni ubaya wake. Lakini akisema leo hujafanya hiki, hujafanya kile, hujafanya hiki, na bado kama haitoshi anamtenga kwenye chakula. Huo ubaya hauoni. Lakini ngoja akae hapa kanisani anabubujika. Kanisani anabubujika kweli. Naomba Roho Mtakatifu amsaidie kila mmoja. Somo hili litupe kuvunjika. Mimi kama mchungaji, wewe kama mzee wa kanisa, wewe kama kijana, wewe kama muumini, tafuta siku zote Bwana akusemeshe shida ulionayo. Sasa tunapomwambia Mungu, Bwana nijulishe, nipe kuijua dhambi yangu, maana yake tunamwambia hivi, ninaomba ufahamu wa kujua dhambi yangu. Maana yake ninaomba ufahamu nielewe madhara ya tabia niliyonayo, madhara ya uovu ninautenda kwa mwingine au kwako wewe Mungu, kwamba ninaumiza moyo wako kwa kiasi gani ninaposema sema uongo. Mungu, ninaumiza moyo wako kwa kiasi gani? Ninaumiza moyo wako kwa kiasi gani ninaposhindwa kutimiza wajibu wangu kwenye ufalme wako? Ninaumiza moyo wako kiasi gani? Kwa sababu unajua dhambi watu wanafikiriaga tu dhambi ni za kufanya tu namna hii. Dhambi iko hivi, iko namna mbili. Tunasema Kiingereza wanasema kuna sins of commission na sins of omission. Sins of commission yani ni dhambi zile za kutenda, kwa maana kwamba umeiba, umepiga, sijui umefanya nini, hizo umetenda. Lakini kuna dhambi za kutotimiza wajibu, tumezichukulia poa. Dhambi za kutotimiza wajibu, unawajibika kufanya kitu fulani kwenye ufalme wa Mungu na hujafanya. Biblia inasema hiyo ni dhambi. Ajuae kutenda jema alafu asilitende, kwake huyo ni dhambi, Biblia inasema kwenye Warumi. Unajua kabisa unawajibika kufanya kitu fulani kwenye familia yako, mahali popote pale Mungu alipokuweka na hufanyi, anasema kwake huyo ni dhambi. Na sijui kama wengi wetu tunajua na tunatubia dhambi za namna hiyo. Anafikiri tu kwamba mpaka akafanya uzinzi, mpaka sijui apige mtu, mpaka atukane mtu. Kuna dhambi za kutotimiza wajibu wako kwa Bwana. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuenende kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana. Tusipoenenda kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana kwenye ndoa zetu, tusipoenenda kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana kanisani kwetu, tusipoenenda kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana kwenye maeneo tunaokaa, ni dhambi machoni pa Bwana. Na ndio maana leo Mungu atupe kuijua dhambi yetu. Bwana, nipe kuijua dhambi yangu ya kutotimiza wajibu wangu kwa mke wangu, ya kutotimiza wajibu wangu kwa mume wangu, ya kutotimiza wajibu wangu nyumbani mwako e Bwana, ya kutotimiza wajibu wangu kwa watoto wangu. Nipe kuijua dhambi yangu ya kutotimiza wajibu wangu kwa wazazi wangu. Ni wazazi wangapi wamezaa watoto wao lakini wamewatelekeza, wamewatelekeza, wamewatelekeza. Na sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo wa kufanya kile, lakini hawawahudumii watoto wao mpaka watoto wamepoteza mwelekeo. Ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Ni vijana wangapi ambao wameshindwa kuwaheshimu na kuwahudumia wazazi wao, lakini uwezo wanao, sio kwamba hawana, wanatumbua maisha tu huku mjini, lakini Kwa sababu hiyo ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Ni Wakristo wangapi wana uwezo wa kutenda mambo kwenye nyumba ya Bwana lakini hawatendi, lakini hawatendi. Lakini Mungu amewapa pesa, Mungu amewapa vipawa, lakini hawafanyi. Ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Nilikuwa mahali fulani, imetengenezwa budget ya mkutano wa Injili, mkutano wa Injili. Unajua mkutano wa Injili ni moja kati ya agizo tulilopewa na Mungu kwamba lazima tufanye, tuwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wetu. Watu wakakaa pale wakatengeneza budget milioni 30 ya mkutano, kwa sababu ile kanisa lilikuwa kubwa, sio kama la kwetu. Lakini kule ndani kukatokea ubishani. Wazee wa kanisa wanasema mnatupa hii pesa, mnapoteza hii pesa. Wengine wanasema hili ni agizo kuu la Bwana. Milioni 30 ni kitu gani kwa kuokoa nafsi ya mtu mmoja inayotoka dhambi, inayotoka kwenye dhambi, inayotoka kwenye vifungo? Milioni 30 ni kitu gani? Kwa hiyo kukaingia mbishano, lakini wale waovu walishinda, wakazuia mkutano, wakazuia pesa, pesa ikawa imebaki benki. Lakini mimi nakwambia hiyo ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Tumeitwa, unajua, tutumie fedha zetu, tutumie mipango yetu, elimu zetu, vipawa vyetu kuwafungua watu waliofungwa huko kwenye dhambi. Unajua, hata tungetumia milioni 100 kuweka mkutano mahali hapa akaokoka mtu mmoja, kwa Mungu hiyo ni credit. Hiyo ni credit. Lakini nenda kaangalie watu hawa hawa wanaokataa kuweka mkutano wa Injili ili watu waokolewe, wanajenga magorofa, sijui hoteli na nini, wanajenga kutengeneza income, wanajenga mahoteli, mavitu makubwa makubwa, lakini wanashindwa kuelewa. Sisemi ni vibaya kujenga mahoteli na maofisi, sisemi ni vibaya, lakini nini kitu cha kwanza Mungu ambacho anatutaka tukifanye? Mnachukua miaka 5 kujenga hilo jumba, hamjafanya mkutano wa Injili hata kuokoa roho moja. Mimi nakwambia mimi mtakuwa mjielewi. Mtakuwa mjielewi. Jengeni hayo majengo yenu, lakini hakikisheni mnahubiri watu waokolewe, watoke dhambini. Hicho ndicho kitu cha msingi Mungu alichotufanya tuishi hapa duniani. Mpaka sasa ametuacha kwa ajili ya kuwafikia wengine. Na ndio maana Ijumaa tutakuwa mahali hapa na tutatoka, unajua tutatoka kwenda kuwaeleza wengine habari za Kristo, angalau hata kwa nusu saa. Kwa hiyo Mungu anapojibu maombi yetu na kutuonyesha dhambi zetu, anakupa ndani yako ile hali ya kujutia unachokifanya. Anakupa ile hali ya kuona ubaya na madhara ya hicho unachokifanya, aidha kama mume kwa mke wake au mke kwa mume wake, au anakuonyesha madhara ya hiyo dhambi yako, jinsi unavyoumiza moyo wake na jinsi ambavyo unapaswa kuhuzunikia hiyo dhambi yako. Kwa hiyo anakupa ile hali ya sononeko ndani, anakupa ile hali ya kutokuridhika na hiyo dhambi. Kwa hiyo unafika mahali unaishughulikia, unafika mahali unaishughulikia ili iachane na wewe. Kama ni kwenye maisha yako, ubaki kuwa mtu huru. Kama ni kwenye ndoa yako, umuondolee mwenzako maumivu unayomsababishia ambayo ulikuwa huyaoni. Sasa Mungu anakupa kuyaona ili utengeneze hiyo hali. Kama utengenezi, manake bado hujajua madhara ya hiyo dhambi yako, na kwa sababu hiyo ufahamu wako umefungwa. Kwa hiyo utachukulia poa. Sasa sisi wanadamu tuna kasumba moja ya kuficha dhambi. Hiyo ni kasumba ambayo tunayo kama wanadamu. Kwa sababu gani unajua tunaficha? Kwa sababu dhambi ni aibu. Dhambi ni aibu na dhambi ni mzigo. Sasa ukisoma kwenye Mithali sura ya 28 na mstari wa 13.
Sura ya 28 na mstari wa 13 anasema namna hii. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yatafakari kwa makini haya maneno mazito sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Maana yake ni tabia, ni hulka ya wanadamu kuficha dhambi. Utamdanganya mkeo, lakini kumbe kuna dhambi umeficha. Utamdanganya mumeo, lakini kuna dhambi umeficha. Utawadanganya wazazi wako, lakini kuna dhambi umeficha. Utamdanganya mchungaji wako, lakini kuna dhambi umeficha. Utawadanganya waumini wako, lakini kuna dhambi umeficha. Biblia inasema namna hii kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 13, anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Waumini wako hawana mambo yako, lakini Mungu anayo mambo yako. Mchungaji wako hana mambo yako, lakini Mungu ana mambo yako. Wazazi wako hawana mambo yako, lakini Mungu ana mambo yako. Mumeo hana mambo yako, lakini Mungu ana mambo yako. Mke wako hana mambo yako, lakini Mungu ana mambo yako. Mimi nakwambia, anasema viumbe vyote viko wazi na kufunuliwa machoni pake yeye Mungu aliye na mambo yetu, anayo. Hata kama unaloga watu, unafikiri watu hawajui, lakini Mungu anajua, anaona. Hata kama unafuga majini, unafikiri watu hawajui, sawa, lakini Mungu anayo mambo yako, anajua, anaona. Anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hiyo ni statement ya Mungu. Maana yake kufanikiwa kwetu kunashikamana na hali yetu ya kuzifunua dhambi zetu na kuzitubia. Anasema yeye aziungamaye atapata rehema. Maana yake unataka kufanikiwa, lazima umsii Mungu, umsii Mungu akupe kuijua dhambi yako. Na akikupa kuijua dhambi yako, unaishughulikia, unaomba toba, unaomba rehema, unaiacha, kwa sababu Mungu amekupa kuijua dhambi yako, kwa sababu unataka kufanikiwa. Anasema yeye afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, kwa sababu dhambi inaharibu mafanikio. Mimi sijui kama unaelewa. Dhambi inaharibu mafanikio. Kama unabisha, wewe angalia mifano kwenye Biblia. Mwangalie mtu kama Samson. Samson alikuwa ni mtu amefanikiwa sana kwenye kitabu cha Waamuzi. Alikuwa amejaa nguvu za Mungu. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kutisha. Alikuwa amefanikiwa. Lakini alipoamua kuruhusu dhambi kwenye maisha yake, angalia nini kilitokea. Mafanikio yote yaliporomoka. Mafanikio yote yaliondoka, kwa sababu neno la Mungu halisemi uongo. Dhambi siku zote inaharibu mafanikio. Nenda kaangalie ndoa ambayo imeficha ficha dhambi huko ndani. Mimi nakwambia haiwezi kuendelea, haiwezi. Haiwezi, kwa sababu dhambi inaleta uchungu, dhambi inaleta hasira kwenye mioyo yao, dhambi inaleta magomvi katikati yao, dhambi inaleta sintofahamu. Hawawezi wakakaa pamoja wakapanga mipango pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi imefichwa. Anasema afichaye dhambi yake hawezi kufanikiwa. Mimi nakwambia jipeleke mwenyewe kwa mke wako, mwambie mke wangu, ni kweli, ni ubinadamu wangu nimekosa, naomba unisamehe Bwana. Unajua anapoachilia moyo wake akakusamehe, mnakuwa mko kitu kimoja, mnaweza kwenda pamoja namna hii. Kama ni moyoni mwako, unajua mwambie Mungu. Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako e Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu walijua dhambi inaondoa kufanikiwa kwa mtu. Na Biblia iko wazi kwenye Isaya 48 mstari wa 22, anasema hapana amani kwa wabaya, hakuna. Hakuna amani kwa wabaya. Anasema wabaya ni kama bahari iliyochafuka inayopeleka inamwaga matakataka huko, ndivyo walivyo watu wabaya. Nataka kusema jioni ya leo, kila mtu anayesikia neno la Bwana jioni ya leo, Mchana hutakaa uwe na amani, mimi nakwambia ni mpaka utakapokuja na kusalimu amri mbele za Mungu aliye hai na kumwambia, oh Bwana, ninakushukuru kwa sababu nimejua dhambi yangu ya kwamba ninawatesa wengine na majini ninayofuga, ninawatesa wengine na uchawi wangu. Oh, leo ninaacha e Bwana. Unajua ndipo utakapokuwa na amani. Lakini kama hujaacha mambo haya, kama ishivyo Mungu wetu, hutakaa uwe na amani maisha yako yote. Oh, glory be to God. Ndio neno la Mungu linavyosema, afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. Wewe ficha Bwana, unafikiri kwamba unamficha mkeo, unafikiri kwamba unamficha mumeo, unafikiri kwamba unawaficha majirani zako, unafikiri kwamba unamficha mchungaji wako, unafikiri kwamba unawaficha waumini wako. Hakuna, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe, kwa sababu dhambi zako ndizo zitakazoharibu nyumba yako, dhambi zako ndizo zitakazoharibu usichana wako, dhambi zako ndizo zitakazoharibu uvulana wako, dhambi zako ndizo zitakazovuruga huduma yako, dhambi zako ndizo zitakazoangamiza familia yako, sio kitu kingine. Nilimwambia mtu mwingine mahali fulani pia nilikuwa namwombea, nikamwambia kabisa. Na Mungu alikuwa amezungumza, nikamwambia wewe, watoto wako wewe ndio unawatesa wewe mwenyewe. Nenda katoe vitu vyako huko ndani. Nenda katoe madude uliyoweka huko, maana hao watoto wanaharibika kwa sababu ya dhambi zako. Kama hutaki kuacha dhambi zako, maana yake ndio unawaangamiza watoto wako. Kwa sababu anasema